أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله، تحية لأهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an, maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo hata wale wasiomwamini Allah, makafiri, wapinzani wakubwa wa imani, walipoyasikiliza kwa makini, ingawa wao kwa wao waliambizana ya kwamba la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Walipojua kwamba Qur'ani si kitabu cha mchezo, ni kitabu hatari, kwa hivyo wakawazuia watu wao ili mshinde huyu kiumbe, msitege sikio kumsikiliza kwa maneno hayo anayazungumza ambayo ni Qur'an. Mkitaka kushindwa vibaya sana, tegeni sikio, sikizeni hiyo Qur'an. Wanasema innahu la halawa wa innahu la tulawa, innahu ya'lu wa la yu'la alayhi. Qur'ani ni maneno yenye ladha kweli kweli. Qur'ani maneno yenye maana iliyokwenda kweli kweli. Qur'ani ni maneno ambayo yako juu daima, wala hatuweza kukaliwa na mwingine yeyote. Maneno haya anayathibitisha ni kafiri ambaye bado hajaamini kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa imani aliyoleta. Lakini baada ya maneno haya kuyasikiliza, kwa sababu alikuwa ni bingwa na ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu, alipoyasikia yakisemwa, katega sikio, kakubali mwenye kwamba kitabu chenye maneno yenye ladha mazuri, takshairu qulub, takshairu julud, nyoyo, ngozi husisimka kwa maneno haya. Ahsan alhadith, maneno mazuri sana na yenye maana iliyokwenda sana, yako juu daima na hayatuweza kukaliwa na chochote kile. Haya ya Qur'an ni fahari kubwa sana kwa mimi na wewe, kwa Muislamu, kwamba ana muda katika maisha yake anatenga kwa ajili ya kushughulikia Qur'ani tukufu. Ni fahari kubwa sana. Katika vitu ambavyo unapaswa kipindi kama hiki wewe mja muumini kukipa nafasi ya juu kweli kweli ni kipindi cha wewe kukaa na Qur'ani, kusoma, kuidurusu Qur'ani, kutafakari Qur'ani, ni kipindi hichi. Hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, na ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa, basi Mtume anasema as-siyamu wal Qur'ani yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyama, Funga na Qur'ani, viwili hivi vitamtetea, vitamuombea mja siku ya Kiyama. Twaijua siku ngumu, siku nzito hiyo. Wa kam min malakin la tughni fi samawati wal ardi la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman sha'a yarda. Wako malaika wanataka kutoa msaada kuombea viumbe, lakini wapi ruhusa yao mpaka Allah mwenyewe atake na aridhie. Sasa Qur'ani na funga vitapewa nafasi ya kuombea wewe kwa ridhaa, Allah ametoa ruhusa. Maneno haya yanatamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qur'an siyamu itasema, ay rabbi, e Mola wangu, mana'tuhu, nimemzuia mfungaji, anishahawati tula nahar, nimemzuia kukidhi haja zake za kimatamanio tena ya halali mchana wa Ramadhani, nimemzuia mimi na amezuilika kweli. Wakati mwingine ndugu yangu katika imani, ulipanga dako yako umeshaitayarisha nzuri kweli kweli, inavutia kwa upande wako, kuku alikaangwa safi, mayai pembeni, juisi nzuri, usingizi kwa kupita unashtuka adhana, ukabidi uache chakula kile, unakiacha, huwezi kukila kwa kumhofu Allah peke yake. Una matunda mazuri ndani unayaona yanavutia ladha, harufu, lakini unaacha kwa ajili ya Allah tabarak. Funga imekuzuia kwa ajili ya Allah, itakuombea. Hakuna mwanadamu aliyekaa hapo kwa risasi, ukila na kupiga risasi unakata shingo, la, we mwenyewe umeacha kwa ajili ya Allah. Funga inakwambia nilimzuia kwa ajili yako Allah, fashafini fi, nataka naomba leo ya Rabbi nikubalie uombezi kwa huyu bwana siku ya leo. Qur'ani itasema ay Rabbi, Mola wangu, manatu nauma fi laili, nimemzuia huyu usingizi usiku. Alquran ma'a lailu lahu sir, Qur'ani na usiku ina siri kubwa sana. Hiya atwam wa aqwam qila, maneno yake yanatua yanatulia kweli kweli usiku. Na Qur'ani nuzuluhu jumlatan wahida fi laili, katika usiku wenye cheo. Sasa mja anasoma Qur'ani usiku, anatenga muda wake kwa ajili ya Allah usiku, nimemzuia. Fashafi'ni fihi ya Rabbi, naomba kwa siku ya leo unikubalie ombezi kumwambia huyu bwana. Fayushafa'ani, funga pamoja na Qur'ani vitakubaliwa ombezi wake, wewe utatetewa na utakuwa salama na Allah kwa sababu ya siyam na Al-Qur'an. Fakaifa ja'alta, vipi wewe umemfanya shufaaka khusamaaka, waombezi wako ndio wagomvi wako. Kwa nini umeitupa Qur'ani, mwombezi wako huyo? Umeipuuza funga, mwombezi wako huyo. Vipi wewe unamfanya yule mwombezi wako ndio mgomvi wako? Kwa hivyo ni fakhri kubwa ndugu yangu kushughulika wewe na maneno matukufu ya Allah usiku na mchana, unashughulika na Qur'ani tu. Wallahi Mtume anasema la hasada ila fitnataini, hakuna husda ila katika mambo mawili. Jambo la kwanza, rajulun atahu Allahu alquran, kuna mtu Allah amemruzuku Qur'an, yaqum bihi ana alil atraf an-nahar, anashughulika na Qur'ani nyakati za usiku, nyakati za mchana, anaye Qur'ani. Wewe muonee choyo mtu aina hii, si kwamba imuondoke, ana wewe kama yeye au kuliko yeye, lakini umia, kwa nini mimi siko vile? Mtu wa kwanza huyo, na mtu wa pili, rajulun atahu Allahu almala, Allah amemruzuku mtu mali, fa huwa yusallituhu fi sabilillah, mali yake ile anaiteketeza kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, anaitoa anaitawanya kwa ajili ya Allah, matumizi yake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika njia ya Allah. Watu aina hii tunaruhusa kuona choyo, kuwa na husuda. Kwa nini mimi sinayo? Si husuda ya shari ya kutaka imuondoke aharibikiwe, la, na mimi niwe kama yeye au kuliko yeye. Umia, kwa nini mimi siko kama yeye? Mambo haya ni tunapaswa, tunahimizwa tuone choyo, lakini wapi wenye nyoyo korofi, mambo haya hayamtesi wala hayamuumizi, hana wasiwasi wote, lakini mambo mabaya maovu yeye yanamuumiza. Kumwona mtu ana mali anatesa katika ulimwengu huu kwa maovu na maasi, anafanya mabala mbalimbali, na mimi ningepata mali mimi nifanye kama vile.
Anajifahari magari, anakwenda huko akirudi, na wewe ndo unatamani wewe kama vile. Lakini kumwona mtu Allah amemruzuku mali anatumia vyema katika misingi ya kheri, awili alikuumi hata kidogo, ni dalili ya moyo uliokufa, moyo ambao sio sahihi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa ndugu yangu katika imani, kuisoma Qur'ani hasa kipindi hichi na ukazingatia kwa ndani yake, unapaa, unakwenda juu kweli kweli. Ya Rabbi, turuzuku na Qur'ani katika maisha haya, hasa katika Ramadhani, na turuzuku Qur'ani tufe nayo, tufe hali ya wewe umeturidhia kwa Qur'ani tukufu. Allahumma amin amin. Ndugu zangu, tukiendelea na tafsiri ya sura Yunus, leo tunaendelea aya nambari 11. Jana tulishia aya nambari 10 kutoka 7, 8, 9 mpaka 10. Leo tunaendelea aya nambari 11. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra istijalahum bil khairi laqudiya ilayhim ajaluhum. Lait Allah tabaraka wa taala angewaharakishia watu shari wanayoiomba kujiombezea wao dhidi ya nafsi zao, kwa watoto wao, kwa jamaa zao, pale watapoghadhibika, wakaghadhibika kweli kweli, wakakerwa, mwisho wa siku mtu anaanza kuomba laana, anaomba laana, anajilaani mwenyewe, anamlaani mtoto. We mtoto, laana ya Mungu hiyo kwako. Dua kama hiyo anamwombea mtoto. Kwa hivyo ulifanyia wewe, bora nife kafiri. Haya maombi kama haya ambayo mtu anayafanya anapoghadhibika, anapokuwa na chuki, amekasirika, amekasirisha moyo wake una ghadhabu kubwa sana, huwa anajiacha mwanadamu, anaanza kujiapiza, anajiapiza yeye au anamwapiza mtu, hasa watoto wanapomkera, anawapa maneno mabaya kabisa kuwapiza. Sahaba kamwendea Mtume, ya Rasul, ausini, niusie. Qala la taghdab, akasema la taghdab, la taghdab, la taghdab, thalatha mirara, mara tatu, usighadhibike, usighadhibike, usighadhibike. Hakukatazwa usighadhibike huyo, lazima mwanadamu tughadhibika. Kinachokatazwa reaction ya ghadhabu, athari ya ghadhabu isiwepo. Ghadhibika utabinadamu ndo maumbile, lakini ile reaction ya ghadhabu kuleta maneno mabaya machafu, kutukana, kutaka kujidhuru, kutaka kumdhuru mwingine kwa sababu ya ghadhabu, hili ndilo ambalo amemuhusia, zuia ghadhabu zako. Laisa shadidu bisur'a, si mwenye nguvu anayepiga mieleka watu akawasukuma wakaanguka. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, mwenye nguvu yule ambaye anaimiliki nafsi yake anapokasirika akaweza kuimiliki, isimpelekee kuharibu, kutukana, kufanya mashari, ikamzuia. Huyo ndo mwenye nguvu. Kwa hiyo alimuhusia asifike pale ile ghadhabu ikawa juu kuliko akili yake, akili iwe juu, ghadhabu chini, aimiliki ghadhabu yake, asifanye mambo yasiyofaa. Ndio akamwambia la taghdab, la taghdab, la taghdab. Dua hii muhimu sana. Mtume sema akamuhusia sahaba, nami na wewe tunapaswa kuchukua usia huu na kufanyia kazi. Ziko hatua ambazo zimewekwa. Umeghadhibika sana shekhe wangu, chukua maji kunywa, punguza hasira. Umeghadhibika sana, kaa kitako chini, umesema kaa kitako chini, pumzika, lala. Umetia udhu, nenda kaswali, alimradi kwamba ile athari ya ghadhabu isipatikane. Huu ndio usia. Hasa mwanadamu inafika pahala akaghadhibika, akaanza kujiombea shari mwenyewe au jamii yake, watoto wake, basi anasema Allah, laiti kama Allah angeharakisha kwa wanadamu kwa maombi yao ya shari dhidi yao, akayakubali na kuyaitikia haraka, istijalam bil khairi, kama anavyofanya haraka kuitikia kwenye mambo ya khairi, ingelikuwa hivyo la qudhiya ilaihim ajaluhum, muda wao ungelikatishwa au ungemalizwa, ungelihukumiwa muda wao, manake wangeliangamizwa, wangelikufa. Kwa hivyo wanavyojiapiza ule muda ambao wao wamewekewa, basi kwa sababu Allah amewaitikia, basi muda wao ungelihukumiwa, maana ungekatishwa, wangeangamizwa, wakamalizika wote, la halaku wote wangeangamia.
Kama ingelikuwa Allah kanuni yake ni hiyo, kuitikia mambo yako ya shari kama unavyoitikia ya khair, na unavyotaka mambo ya khair wewe ukaitikiwa hivyo hivyo, basi watu wangeliangamizwa wote, muda wao wote ungeteketezwa. Fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana, sasa tunawaacha wale ambao hawataraji kukutana na sisi, waliokata tamaa. Na siku zote anayefanya mambo haya ni yule ambaye amekata tamaa na kukutana na Mola. Ukimwona mtu yuko tayari kwenda kupanda michezani akajitupa chini afe, huyu amekata tamaa kwa Mungu, Mungu hayuko tena, haamini kwa Mungu atakutana naye. Anayekwenda ndani ya bahari kwenye meli afu akatoka akajitupa baharini, huyu amekata tamaa kwa Mola wake, hakutani naye, haamini kwamba kuna judgment day, kuna Mola, kuna hukumu, kuna hesabu. Kwake yeye jambo limekaa mbali. Hivi ndivyo walivyo. Allah anasema fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana, tunawaacha wale ambao hawataraji kukutana sisi. Vipi tunawaacha? Fi tughyanihim, tunawaacha katika uasi wao, katika kuchupa kwao mpaka, tunawaacha yamahun, wakitangatanga. Neno yamahun, wakitangatanga. Neno hili ndugu zangu katika imani, neno ambalo ukiliona ndo ufasaha wa Kiarabu, tafsiri yake yanakuja maneno matatu, tafsiri neno hilo hilo, maneno matatu kwa neno moja, yamahun. Kuna alama, ama upofu wa macho, alamaha, alamahu kwa hii mwisho ni upofu wa moyo. Sasa wale waliokithiri katika kuchupa mpaka na maasi, tunawaacha wakiwa katika hali ngumu ya kutangatanga, hawajui wafanye nini. Yamahun ni mwenye kuwa na wasiwasi, hana amani, hana utulivu, ni yamahuna huyo. Ni mtu ambaye ameemewa, hajui wapi akamate, ni yamahuna huyo. Ni mtu ambaye hajiamini katika yale maisha yake alikuwa nayo, yamauna huyo. Mambo matatu mpaka manne yanafasiri neno yamahun, hajui afanye nini. Lakini yule ambaye mwenye imani anayemjua Mola mtukufu amekutwa na matatizo, ima ni ghadhabu au mtihani umemkumba, yeye hatoachwa hivi, kwa sababu yeye anaye Mola anaamini kwamba Allah yupo na atakutana naye. Kwa hivyo yeye hawezi kuingia katika mkumbo huu, anakuwa tofauti. Allahumma inni abduka wabni abdika wabni amatika nasiyati biyadika madhi fiya hukmuka adun fiya qadauka as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au allamtahu ahadan min khalqika au istatharta bi fi ilmi alghaibi indaka ya rabbi as'aluka ya Allahu ya karim an taj'ala alqur'ana al-karim rabbiya qalbi wa nura sadri wa jala huzni wa dhaba ghammi wa hammi. Dua hii Mtume kaifundisha Muislamu anapokumbwa na matatizo, mashaka, hali imekuwa tete, basi aombe dua hii. Kwa hivyo mimi anakaa hapo, Allahumma, ee Mwenyezi Mungu, inni abduka, mimi ni mja wako dhaifu, wabnu abdika, na ni mtoto wa mja wako, wabni amatika, na ni mtoto wa kijakazi wako Hawa, Adamu, Hawa. Unamuita Allah kwa maneno hayo, Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika nasiyati biyadika, nasiyati biyadika, ya Rabbi, utosi wangu upo katika mkono wako, yani wewe ndio umenimiliki mimi, sina ndachokifikiri ila wewe unajua ndafikiri nini kabla. Umemiliki utosi wangu, umemiliki akili yangu. Madhi fiya hukmuka, maamuzi yako, hukumu yako mimi ni yako, ni kongwe. Adlun fiya qadauka, maamuzi yako mimi wallahi Mola mtukufu ni ya uadilifu tupu, huja nionea, huja nidhulumu, huni nyanyasi, huni tesi, ni uadilifu mtupu kwangu, kwako, kwangu. Unanipenda Mola. Mawili, ima nimekosea pahala, sasa narekebishwa nikutambue Mola, Au sijakosea, unanipaisha, unanitaini Mola, niko vipi, unanipa mtihani. Kwa hivyo adlun fi qada'uka, maamuzi yako kwangu mimi ni ya uadilifu, hujanionea. Sasa tunamwelekea as'aluka bikulli ismin huwa laka, mimi nakuomba kwenye jina ambalo ni lako wewe, mimi nakuomba jina hilo. Allah anamuomba, unamkimbilia yeye, wewe hutoachwa katika hali hii. Ama yule ambaye kinyume na wewe asikuwa na imani hii, fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim yamahuna, tunawaacha katika uwasi wao wakiwa katika hali ya kuemewa, hawajui wafanye nini. Anasema katika tafsiri, walau yuajilu Allahu subhanahu wa ta'ala istijabata du'a an-nas ala anfusihim, akifanya haraka kuitikia dua ya watu kujiapiza kwa nafsi zao, wa auladihim, na watoto wao, wa amwalihim, na mali zao, bisharri inda alghadab, dua hizo wanazojiapiza za shari wakati wa kughadhibika. Mithlu ma yastajibu lahum fi du'aihim bil khairi, kama anavyoitikia wao wanapoomba katika khairi. La halaku, basi watu wote wangeangamia, wengeteketea, wakafa wote wakateketea. Walakinna Allaha yumhilhum, lakini Allah anawapa muhula. Neno muhula ambao sio tumia katika mambo yetu ya kijamii, muhula wa kwanza, muhula wa pili, neno la Kiarabu hilo yumhilhum, muhul maana kipindi. Allah yumhilhum, Allah anawapa muda, anawapa kipindi, anawapa time. Yumhilhum, Allah anawapurulia na wacha, anawapa muda. Fayatruku alladhina la yantadhiruna liqa'ahu, anawaacha wale ambao hawataraji kukutana na Mola mtukufu. Liannahum la yakhafuna iqaban wala yartajuna thawaba, kwa sababu wao hawaogopi adhabu kwa Allah wala hawatarajii malipo kwake. Yaturukuhum, Allah anawaacha watu wa aina hiyo, mutaraddidin, anawaacha katika hali ya kusita sita, kuto kujiamini, hairina, hali ya kuwa wameemewa, hawajui wafanye nini, murtabina, wakiwa na shaka iliwaandama wao. Maneno matatu yenye rangi nyekundu ni tafsiri ya neno yamahun. Fi yaumil hisab, anawaacha katika hali hiyo katika siku maalum ya hesabu. Siku ya hesabu, hujui ufanye nini maskini ya Mungu. Hapa duniani unaachwa hivyo, akhera ndo kabisa, kwa sababu wewe huamini, humwamini Mola wako. Unaishi duniani kwa kuiangalia nafsi yako na jamii na watu, na unaabudu viumbe baada ya kumwabudu Muumba mwenyewe. Anasema Allah katika aya inayofuata, wa idha massal insana dhurru, na pindi mwanadamu anapoguswa, anapofikwa na dhara, tatizo limemkuta, daana, utamuona mwanadamu huyo akituomba sana sisi, lijambihi au qa'idan au qa'ima, utamuona akituomba sisi mwanadamu huyo lijambihi, akiwa amelala anatuomba. Mwanadamu anapopatwa na shari, fadhu duain arid, utamwona na madua marefu mapana, madua mengi mengi, akiwa ameguswa na tatizo au dhara kubwa limemwandama yeye. Daana aljambi au qaidan, au mimi natuomba aliyakuwa amekaa kitako, au qaima, au amesimama. Yani anafanya mambo hayo katika nyakati hizo zote, amelala, amekaa kitako, amesimama, lakini akiwa hana tatizo hana dhikri hiyo. Lakini waumini hawako hivyo. Waumini bwana wanamdhukuru Mola mtukufu katika hali zao zote, wana raha, wana shida. Wao kuwa na neema haoni kama ndio sababu Mungu asimkumbuke, anasema ndio pahala sahihi saa pahala kumkumbuka. Kwa hiyo utamwona akikaa kitako anamdhukuru Allah tabaraka wa taala, akisimama anamdhukuru Allah tabaraka wa taala, akilala. Lakini huyu mwingine asikuwa na imani hiyo, yeye anafanya haya anapokutwa na dhiki, ndio unamuona nyakati zote akilala Mungu anamkumbuka, akikaa kitako Mungu anamkumbuka, akitembea Mungu anamkumbuka, kwa sababu ana tatizo limemsibu. Falamma kashafna anhu dhurra, Tunapomwondoshia mwanadamu dhara hiyo iliyomkuta ilimsibu, ukimwondoshia mara utamwona huyo akiendelea na mabala yake. Ka'allam yad'una ila dhurrin massa, kana kwamba hakutuomba kwenye ile dhara iliyokuwa imemsibu. Tukishamuondoshia tu mara anaendelea na habari zake alizokuwa nazo hapo nyuma za awali za uasi na ukorofi, anaendelea. Ka'allam yad'una ila dhurrin massa, kana kwamba hakutuomba sisi kabisa kwenye ile dhara ambayo yeye ilimkuta. Kadhalika zuyyina lilmusrifina ma kanu ya'malun, hivyo hivyo ndivyo ambavyo wanavyopambiwa wale almusrifun, wafisadi, waharibifu, waovu, kwa yale ambayo wao wanayatenda. Hivyo ndivyo alivyo mtu ambaye amekosa imani, ni mfujo katika ulimwengu. Yawezekana Muislamu lakini maisha yake ni fujo, ni ya wasi tu, ni mutrafu katika ulimwengu huu. Basi hivi ndivyo anavyokuwa. Likimkuta tatizo Mungu anamlilia, likiondoka tatizo hayuko, anarejea kule kule. Watazame wale watu ambao Mungu amewaruzuku kipato, hasa zama za leo, hawana habari na Mungu, lakini tazama saije tatizo kwake, asikie roli fulani limeteketea, hichi kimekwenda zake hivi, hii anakuta nusu ya mali yake yote inaanza kuwa haionekani. Utamuona shekhe akihangaika, mashekhe niombeni dua huko, jamani jamani jamani, yani anatera kule, ombe dua, lakini akishaombewa dua mambo yakakaa sawa, anasahau. Shekhe, usiamini kwamba kuwa na mali ndio umeshamaliza mali ile. Miliki ni Mola, wewe milikiwa na Mola, mtegemee Mola, muamini Allah, kuwa karibu na Allah kwa hali zako zote. Usiwe upande mmoja kwa Mungu lakini upande mwingine tofauti. Wewe uwe pande zote, uwe kwa Allah tabaraka wa taala, hivyo utaweza kufanikiwa. Kinyume chake itakuwa ni hatari na utafeli. Anasema katika tafsiri yetu, wa idha asaba al-insana al-musrif ala nafsihi maradun au suu halin, ikiwa mwanadamu almusrif, yule mwovu, fanya fujo, akikutwa katika nafsi yake na maradhi au hali kuwa mbaya, kageuka, daana mutadhallilan, anatuomba sisi aliyekuwa ni mwenye kudhalilika sana, mutadharria, akinyenyekea unyenyekevu wa hali ya juu, mutajia, tena ala jambii, akiwa amelala kwa upande wa ubavu wake, au kaida, au amekaa kitako, au kaima, au amesimama, rajaa an yuzala ma bihi min dhurri, akitarajia yaondoke, yaondoshwe yale madhara yaliyomsibu, anatarajia hivyo. Falamma stajabna duaahu, tunapoitikia kuitikia maombi yake aliyoomba, wa azalna ma bihi min dhurrin, tukamwondoshia dhara ambayo imemsibu, madha ala ma kana alayhi, anaendelea na maovu aliyokuwa nayo kama kawaida. Kaannahu lam yad'una likashfi dhurri asabahu, kana kwamba hakutuomba sisi kumwondoshia dhara iliyomsibu. Mbona mifano mna mingi. Vispa ilenda Highlander ilipozama mkondo wa Nungwi, kuna watu walilia siku hiyo, walikuwa si wacha Mungu, walirudi kwa Mungu siku hiyo. Naomba Rabbi, Mungu, Allah, Allah, Allah. Wallahi Mungu akamjalia kama miongoni mwa walionusurika. Anakuja kuchukuliwa, ameshakuwa ndio huyo magharibi tena, anakwenda magharibi, anapumua dakika za mwisho, watu wanamuopoa, wanamtia huko. Ile kumwopoa ndo ananusuru uhai wake, anapigwa gunia. Hata akifika mwishoni na mfukwe inatolewa, unamwona kidogo anazidi kuchangamka, anatembea mwenyewe, anatiwa kwenye gari, anapelekwa hospitali kwa huduma zaidi, akawa mzima fresh. Ilichukua mwezi mmoja tu, wengine wiki tu, kuwa wacha Mungu misikitini hawatoki. Baada ya hapo kakimbia msikitini ana habari. Tunao mpaka leo wengine tunawajua, tulikuwa majirani, hali zilikuwa tete, lakini sasa hivi karejea kule kule, hana haja ya Mungu, haswali fujo yeye, mlevi yeye, muhuni yeye, starehe yeye, kasahau kwamba alikutwa na balaa. Balaa lile akamwomba Mungu, anaona wenzie wanakufa kwa macho, anashuhudia hali anaona ngumu, na yeye mwenyewe anajiona anakufa hivi hivi. Allah kamnusuru, kampa muhula, ndugu yangu, rudi kwa Allah, rudi utubie. Kaja duniani maskini ya Mungu, Dua imeitikiwa, huyo anaendelea kana kwamba hakutuomba kwa dhara na tatizo lilomkuta, yuko vile vile, hana hofu yoyote, kajisahau kabisa. Ndugu yangu, hadhihi dunia daru fana tu'ti wa tamna, hii dunia ni jumba la kutoweka, inakupa na inazuia. Leo unacho, kesho una. Maisha ni akhera ndugu yangu. Allahumma la aisha ila aisha al-akhira, maisha ni maisha ya akhera ndugu yangu. Usipumbazike na ulimwengu, una mwisho wake. Sumia dunia dani, dunia imeitwa dunia kwa sababu ni dhaifu, duni. Dunia ni kitu cha chini, dhaifu. Kwa nini uikimbilie dunia ukaiacha akhera yako? Kwa hiyo akiondoshewa dhara, matala makana li kaan lam yad'una likashfi dhurri asabahu kama zuyina lihadha almurid alistimrar fi dhalali, kama alivyopambia huyu mpuuzaji anaendelea katika upotevu wake. Zuyina limtajawizina lilhududi bikufrihim ma kanu ya'malunahu min alkufri walmaasi fala yatrukunahu, kama alivyopambiwa huyu mwenye kupuuza akawa endelea na upotovu wake, kadhalika wale wote wanaokiuka mipaka ya sheria ya Mungu, wanafanya wanavyotaka wao, na wao wanapambiwa hivyo hivyo kwa hayo wayafanyayo, kutokana na ukafiri wao na maasi wanayafanya hawayaachi. Anafanya maasi, anapata matatizo ya maradhi, anaomba Mungu, akipoa anarejea kule kule. Hivi ndivyo ilivyo. Kitaka usalama, Sheikh, rudi kwa Mola, udkhul fi silmi kafa, ingia kwenye imani moja kwa moja, usiingie nusu au robo. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu. Jamani, hizi aya zinashikana hizi, yani ni cheni hii, maana inatoka hii inaunganishwa na hii, yani maana zimegandana. Mwanadamu, angalia aya tuliyoanza mwanzo, Allah tabaraka wa taala angefanya haraka kuitikia maombi yao ya shari wanaomba kama anavyoitikia mambo yao ya kheri, watu wangeangamia, wangeteketea. Lakini Allah anawaacha wale tu wasiomwamini yeye na wakati mgumu, ama wale wanaomwamini yeye basi wanapata faraja hapa duniani na akhera. Angalia sasa aya inayofuata ikatupa tafsiri. Mwanadamu anapokutwa, anapoguswa na dhara, ndio ukimbilia kwa Mola. Akiwa hana dhara anatulia. Sasa Mungu anatuambia, jamani nyie msifanye hivyo, imani hiyo si imani ya sawa. Uwe kwa Mungu katika mazingira yote. Kuna watu huko nyuma, anatupa mfano sasa, walikuwa kama hivyo, wako kwa Mungu kwenye dhara, kwenye neema wanamwacha Mungu. Allah aliwaangamiza. Hiyo ni dhulma. Na wewe tega sikio, onyeka kwa hilo. Makureishi wanaambiwa, kwa sababu wao walikuwa wanapotokezea mazingira magumu wanataka maombi, wanarudi kwa Mola, lakini hali ikiwa nzuri wanarejea kule kule mambo yao. Jamii ya watu aina hiyo iliangamizwa, na nyinyi mkiendelea hivyo mtaangamizwa. Walaqad ahlakna alquruna, tumeangamiza karne nyingi, min qablikum, kabla yenu nyinyi, lamma dhalamu, pale walipodhulumu. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinati, wakajiwa na mitume na miujiza ya wazi wazi. Bayinati hapa maana almu'jizat, wakajiwa hao watu na mitume na miujiza ya wazi wazi ya kutaka waaminiwe hawa mitume kwamba mitume na Allah, wao waamini Allah. Lakini watu bado waliendelea na ukafiri wao, wakafanya maasi, Allah akawaangamiza. Wama kanu liuminu, haikuwa wao kuamini. Subhanallah, miujiza wameletewa, lakini haikuwafanya wao waweze kuamini, wakabakia vile vile. Kadhalika najzil qauma almujrimin, kama tulivyoangamiza waliopita kabla yenu karne nyingi kwa uovu waliofanya na dhulma waliofanya, wameletewa bayana, miujiza, hoja, wamwamini Allah, wakapinga, wakakataa, wakaendelea na ukafiri wao, wakaangamizwa. Hivyo hivyo tutaendelea kuwalipa watu waovu kama walivyolipwa hao waovu waliotangulia, hivyo hivyo. Walaqad ahlakna al-umama min qablikum, tumeangamiza nyumati nyingi kabla yenu nyinyi. Ayuha almushrikuna, enyi washirikina, litakdhibihim birusulillah, Kwa sababu waliwakadhibisha mitume wa Allah, wartikabihim almaasi, na kwa sababu walipapia wakafanya maasi. Waqad jaatuhum rusuluhum, walijiwa wao na mitume, alladhina, mitume ambao arsalnahum ilaihim, sisi mitume wao tuliwatuma kwa wao, bilbarahini alwadiha, na dalili za wazi, adala ala sidqihim, ambazo zinaonesha ukweli wao. Albarahin, hoja, kwa maana ya miujiza ambayo ilikuwa ni hoja za wazi ambazo zilikuwa zikionyesha ukweli wao. Fi majaubi min indi rabbihim, kwa yale waliokuja nayo wakitoka nayo mambo hayo kwa Mola wao, tukawapa tukawaambatishia hoja waamini kwamba naam, huu ndio ukweli, tuamini na tufuate. Tumewapa ambatishia hilo. Mfano mtume wetu Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi, yeye ametumwa kwa watu wote, tofauti na waliopita. Makureishi wamekuwa wakimkadhibisha, wakimpinga. Sasa siku moja msafara wa Kikureishi ukipita katika maeneo yao, kukutana na mfalme wa Herakli Rum. Kwa sababu huyu mfalme ni ahlul kitabi, ana taarifa kuhusiana na kiumbe huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vyao. Akaambia, jamani, samahani, nipeni mtu mmoja nimuulize masuala yangu juu ya huyu ambaye nyinyi mnadai kwamba ni mtu fujo, balaa kwenu nyinyi, kadha wa kadha. Nipeni nimuulize masuala yangu nipate kuthibitisha kile ambacho nahisi itakuwa ndicho. Katika wale Abu Sufiani akatoka kwa kinara aulizwe, na wakati huo Abu Sufiani hajasilimu tena, ni mgovi mkubwa sana, mgovi mkubwa sana. Kuna moja katika watoto wake kaolewa na yeye, Biramla binti Abi Sufiani. Kwa hiyo ana chuki kweli kweli. Haya, bwana Abu Sufiani kaulizwa, naomba nikuulizeni, huyu ambaye nyinyi hivi sasa, tena wakati anamuuliza kuna watu wamewekwa special, Abu Sufiani hawaoni, watu wao wanatoa ishara kama amesema amejibu jawabu silo, watu wao wanatoa ishara kwamba hilo ndilo, hilo silo. Abu Sufyan haoni, lakini mfalme anaona kwa sababu ameshawaandaa kwa ishara, likiwa ndilo, likiwa silo, kataa. Kwa hiyo wale wakisema ndilo, anajua ndilo, likiwa silo. Sasa yeye Abu Sufyan haoni. Swala katika masuala ambayo aliulizwa, tupe, naombeni kuulizeni, huyu kiumbe mnasema ni muongo, amekuja na uongo mkubwa, anafitinisha jamii ya watu kadha wa kadha. Nambieni, kabla hajaanza kazi hii ambayo anaifanya, halafu nyilo mnasema muongo, mmeshapata kushuhudia uongo katika maisha yake ya nyuma kabla jambo hili? Mmepata kushuhudia akisema uongo? Abu Sufiani na wenzake wote wanakiri kwamba hatujapata kuona kiumbe akisema uongo, hatujapata kuona. Na wao ndio ambao walipoingia katika ile eneo la Hajar al-Aswad al-Kaaba, ulimetolewa jiwe, wanazozana vipi lirejeshwe, wamegombana kwa muda mrefu, wakasema jamani, nyie atakayeingia sasa hivi sisi awe ndio mwamuzi wetu. Alipoingia tu saa radina bisadiq al-amin, tumeridhia huyu mkweli mwaminifu. Kwa Abu Sufyan akajibu, hatujapata kushuhudia uongo kwake huyu kiumbe. Jambo jepesi sana. Ikiwa katika maisha yake ameishi na nyinyi kwa muda wote, hamjapata kumuona akisema uongo. Jamani, CV hiyo, CV inatengeneza nini? Kichwa yake itakuwaje baadaye? Nini jamii kuamua wewe? Ikiwa hajapata hapo kusema uongo, leo aje amsingizie Mola, Mungu, Allah Muumba, ameshindwa kusema uongo katika kwa maisha ya kawaida, leo aje amsingizie Mungu uongo kwamba Mungu amtoa nyinyi. Mbona ni jambo ambalo haliingia akilini? Kwa hiyo kauliza maswala hapo hapo anawathibitishia, si kwamba naye anaamini, lakini nataka antafuta huyu kiumbe ndio kweli mtume, maanake ndo alama zipo, miongoni mwa alama zake ni hizi. Wenyewe wakiri kwamba hajasema uongo. Kwa hizi ni miongoni mwa dalili ambazo mitume wanaambatanishiwa waaminiwe kwamba wao ni mitume wa Allah. Miongoni mwa miujiza ambayo mtume alipewa ni kutengenezwa mapema Kuto kufanya mambo ya ajabu akiwa mdogo. Si kawaida watoto wakiwa wadogo lazima fujo wanafanya, waongo wanakuwa, lakini mtu sama amekuwa tofauti kabisa. Si muongo, hajabudia masanamu, hajanywa ulevi, na jamii yake imezama katika mambo hayo, hajafanya mambo haya. Hayatosha, ni maandalizi ya kiwahi kabla ya kupewa, yanaandaliwa huyo. Yote haya ni kutengeneza ficha aaminiwe. Sasa mitume huko nyuma walikuwa wanaaminiwa, wanapewa dalili. Nabii Musa akapewa dalili mbalimbali ambazo kimaumbile kibinadamu huwezi. Jamani, mimi mtume wa Allah, anawapa muujiza, dalili hiyo. Lakini watu bado wameshindwa kuamini kwa ukweli ambao walikuwa nao hawa, kwa miujiza ambayo Allah amewapa ili waaminiwe. Famastaqama lahum an yu'minu liadami istidadihim, haikuwa sababu wao kuamini kwa sababu ule utayari wao ulikuwa haupo. Lilimani, kwa kuamini, ule utayari wao kuamini ulikuwa haupo kwa wao. Fakhadhalahumullahu, Allah akawaacha mkono. Walam yuwafiquhum lahu, hakuwafikisha kwenye imani hiyo. Kama jazaina tilka alumama adhalima, kama tulivyowalipa kunyumati ambazo zilizodhulumu huko nyuma. Najizi amthalahum fi kulli zamani wa makani, tunalipa mfano kama hawa wenye tabia kama hizo kwenye kila zama na kwenye kila wakati, tunalipa hivyo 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 hivyo. Thumma, kisha Allah anasema thumma ja'alnakum, kisha tukakufanyeni nyinyi khalaifa, ni chipukizi. Chipukizi, salaf kongwe, khalaf ni mtu waliofuata. Fanyeni ni chipukizi fil ardhi, katika ardhi, mliowarithi hao waliotangulia, wakafanya ya kufanya, wakateketezwa, wakaangamizwa. Sasa mmeletwa nyinyi, tumekufanya nyinyi ni khalaifa fil ardhi, ni chipukizi warithi wa wale waliopita, ni katika ardhi, ni makhalifa wasimamizi badala ya wale mmewafuata wale. Khalifa ni kufuata baada ya mwingine, na wewe ukafuata. Kwa hiyo umekaa badala. Ndio maana Adam aliitwa khalifa kwa sababu ameishi duniani na anaongoza badala, kwa niaba ya Allah tabaraka wa taala, ndio khalifa katika ardhi. Min ba'dihim, na nyinyi mmekuwa ni chipukizi baada ya wao. Linandhura kaifa taamaluna, ili tutazame nini mtafanya nyinyi, mtafanya nini. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ndani ya Sahihi Muslim kama sikosei, inna dunya hulwatun khadra, haka dunia ni hulwa tamu, khadira imefananishwa na kila chenye kuvutia kupendeza, basi dunia imefananishwa nacho kwa rangi ya kijani. Si kwamba dunia yote ni kijani, dunia ni tamu na inavutia sana. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Allah amekuwekeni nyinyi katika ardhi. Nadhirun, anatazama, kaifa taamaluna, mtafanya nini. Fattaku dunia, iogopeni dunia, si kwa maana uikimbieni, kuweni makini na ulimwengu. Wattaku nisaa, kuweni makini na wanawake. Inna awwala fitnatin fi bani Israil, hakika fitna ya mwanzo, mtihani wa mwanzo uliwafanya Bani Israeli wateleze, waharibikiwe, wapotoke, ulikuwa kwa upande wa wanawake. Na Mtume anasema ma taraktu fitnatan adarra ala ummati min fitnati nisa, sijaacha fitna yenye madhara makubwa kwa umati wangu kuliko fitna ya wanawake. Tazameni leo jamani, tunavyoangamia kwa sababu ya wanawake. Fujo la dunia ni wanawake, wanaokwenda uchi wanawake, wanaojiuza wanawake, washawishi wanawake, wanaomfanya mwanaume aache Mungu, amwache Mungu aende kwenye upotofu ni wanawake. Yule aliyeoa basi anatelezeshwa na mwanamke, inafika pahala anaacha dini kwa sababu ya mwanamke. Ndugu zangu, fattaku dunia wataku nisaa, iogopeni dunia, iogopeni wanawake. Kwenye makini na ulimwengu, kwenye makini na wanawake. Katika watu wenye mitihani mikubwa kuwafitisha watu waache imani yao, basi fitna kubwa ya wanawake. Wallahi kuna watu wanapindisha sheria kwa sababu ya mwanamke. Kenda Mwanamke kamwona kavutika naye haraka sana, na wakati mwingine hastahiki kuachishwa, lakini shekhe kwa sababu ana nafasi ile na mamlaka yale, atafanya kila aliwezalo ndoa ile iachike. Ndoa inaachika, mwezi anamaliza ida, jamaa anakwenda kuoa. Tumeshuhudia, tumeona haya, watu wamefanya hivyo na watu wamelalamika, lakini mwisho wa siku wallahi ladhimu anafanya hivyo, mtu anapata matatizo, Mungu anampa mitihani, kile alichokitarajia hakipati, hakipati kwa raha, kashafanya dhuluma nini, na mtu msomi ana elimu yake, kitu gani kimemfanya? Fitnatu nisa. Ndugu zanguni, tuogope, tuwe makini na ulimwengu, tuwe makini na wanawake. Kuna mtu mashallah msomi mzuri sana, lakini anawake wanamshughulisha bwana, wanamshughulisha kweli kweli. Anafika pahala kheri inashindwa kuifanya, sala inampita hivi hivi, nini? Wanawake. Anasema ah, bora basi, karudi ndani kwa hasira, wote kawapa talaka, kawaacha wote, kabaki kama alivyo. Kafanya nini? Kafeli. Wattaku dunia wattaku nisa. Tukue makini na ulimwengu, tuwe makini na hawa wanawake. Dunia hii ni tamu, dunia inavutia, dunia inashawishi kweli kweli. Kwa hiyo tukishindwa kwa makini katika maeneo hayo, tutafeli sana sana sana. Siku moja kuna bwana mmoja mwanachuoni huyu kaota ndoto. Ile ndoto ilimshughulisha sana kweli kweli, hasa mpaka ilibidi sasa istighfari nyingi, lakini alivyoamka ikabidi bwana aende kutafuta ushauri, ndoto hii inaakisi nini? Jamaa kalala usingizini, kajikuta wamekaa kundi la watu mbalimbali ambao wenye viwango vizuri vya taaluma, wanachuoni, wamekaa wanadiscuss mambo yao muhimu mazuri ya dini yao ya Kiislamu. Ghafla moja akatokezea mwanamke mrembo sana, mzuri sana, ana sahani ndani yake kuna vyakula vizuri. Vyakula vile akawa anavipitisha kwa mmoja baada ya mwingine, chukua chukua chukua, kwa mujibu wa sababu chukua. Sasa yeye hakuanzwa, yeye kaanza kule, yeye kwa mwisho. Anaota ndoto, anatamani ile sinia imkute kabla vile vitu havijaisha. Kapelekewa mwanzo, kachukua kwa tabu, kachukua kidogo tu kwa tabu sana. Wa pili hivyo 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 hivyo. Yeye anafurahi sana, kila kuchukua kidogo anafurahi sana. Akija yeye achukue kwa wingi. Wale wakachukua mpaka wanamaliza, lakini kila aliyechukua kwa tabu sana, kiduchu kachukua. Kufika yeye akasema, ah, ama nyie hamjui neema. Akasema mimi si tu vitu hivi, na wewe mwanamke nakutaka. Kachukua vile vitu vyote na akamvakatia mwanamke yeye yote na vitu vyote vyake na yule mwanamke. Boom. Sasa alipochukua vile vitu kavivitia kwake na mwanamke yule kamfakatia kamchukua, kashangaa ghafla moja ile mwanamke kapata nguvu za ajabu, kapapatua ule mkono wake, kamtupa chini, akachukua mguu wake akamkanyaga kwenye shingo, kwenye shingo. Jamaa, astaghfirullah, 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 anazungana usingizini. Hii ilikuwaje? Ndoto ile ilimshughulisha sana, ilimshughulisha sana. Inatoa tafsiri gani? Kwa kweli ilikuwa haina haja kwenda kwa mtu kujiuliza kwa nini. Jawabu shalipata, jawabu umelipata mapema. Wewe Mungu anakupenda sana, lakini jisaishe, una nini unachokifanya ambacho Mungu hakipendi, na kitu hicho ukiwa nacho, ukiendelea nacho utakufa na utakwenda motoni. Jisahihishe, wataku dunia wataku nisa. Kuna jambo wewe kweli mwanachuoni mzuri, lakini kuna mambo unayo wewe unayafanya, mambo hayo ni hatari. Kama utakufa nayo huna salama mbele ya Mola wako. Kwa mapenzi makubwa Allah amekupenda, amekuonesha kabla hujafa usingizini mwako.
Kwa hiyo rudi kwa Mola, jisahihishe. Kuna vitu navifanya sivyo na unajua kama hivi sivyo. Sasa Mola kwa kukupenda, kwa sababu ya mambo mazuri ya kheri umeyafanya, anakuonesha kwamba kuna mambo jisahihishe, rudi kwake haraka sana, rekebisha, tubia. Fursa ni Muislamu. Tuna mambo pengine tunayo siri, wewe na Mola wako. Sasa wakati mwingine ukijipinda sana kwa Allah, hasa kipindi kama hichi, wallahi ndani ya usingizi wako, kwenye ndoto utashangaa mambo haya yanakujia, ndio ujisahihishe. Kwa hiyo jamaa kujiuliza, jawabu ni hilo, kuna nyingine. Shekhe, kuna jambo tuambie, kuna kitu gani wewe una siri gani na Mola wako? Hebu usifiche, sema kuna kitu gani, kuna tatizo. Jamaa kasa kweli, lakini basi natosha. Akaona time kusema pale hawezi. Wangapi mashekhe zama za leo? Wallahi inasikitisha, inaumiza, inaumiza. Dini ya Allah imekuwa ni chambo cha kutengeneza lifestyle yetu. Tunaongoza kwa maisha si vibaya jamani Muislamu kuwa na mazingira hayo, lakini unapataje kwa misingi ipi? Hapo ndo pahala tunapotaka, kwa msingi upi? Tunafanya mambo mabaya kwa kuchukua rushwa, kutengeneza kesi, kumpitisha mtu upate chochote. Bwana, ukifanya hivi mimi nitakupa hichi. Naam, Sheikh tajiri ameshakwambia ukinifanyia hili tu mimi basi mimi nakutengenezea jumba, nakupa kiatu, nakupa Prado. Jamaa anafanya kweli, napewa Prado. Sheikh, Prado ushapewa, lakini lile ulifanya lile, madhara yake si kwamba atastopu pale, yanaendelea. Wewe utakuwa nini mbele ya Mola? Wewe ashakupa Prado, Prado utaiacha duniani, utakwenda nayo akhera. Wewe umeshauza akhera yako kwa dunia yako, huna hofu hiyo wewe. Tunayafanya hayo bila hofu ya aina yoyote, kisa dunia. Ndugu yangu, ili ujue kwamba mimi niko sahihi, lazima upimwe. Ukiona wewe upimwi, bado bado hujasogea bado, hebu jipinde kwa Allah. Allah hakuachi, lazima akutahini. Wewe kweli ndiye. Ramadhani kutengeneze, kusogeze, ufike pala kweli uonekane wewe ndiye. Lazima utahiniwe. Wala nabluwannakum, wala nabluwannakum, tujue nani ndiye nani siye. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Hakuwa chini mpaka apambanue nani ndiye nani siye. Kwa hiyo mtihani utakuja, ukiona wewe bado hutainiwi, bado hutainiwi, bado uko chini, level yako imani yako ni dhaifu chini sana bado. Ili utainiwe basi tukuone. Jipinde kwa ajili ya Allah, fanya kwa ajili ya Allah. Allah atakutaini, atakupandisha daraja. Kinyume chake bana, kijitathmini, bado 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 bado. Kwa hivyo hiyo ndo aya tumekufanya nyinyi khalaifa, ni makhalifa chipukizi mliowafuata hao. Sasa je, mtafanya kama wale muangamizwe, mteketee, au mtajirekebisha mweke mkae sawa? Enyi Makureishi walipita kabla yenu huko wameangamizwa, kaumu Tubai, kaumu Firauna na wengine wengi, akina Adi wameangamizwa. Sasa hivi mmefuata nyinyi. Je, mtakuwa kama wao au mtabadilika? Nafasi ni hii, mtume ni huyu, muaminini, mfuateni, mnusurike. Na mimi na wewe tunaambiwa hivyo hivyo. Waliopita Makureishi na waliofuata, wako walioamini wakafanikiwa, wako wamekataa wakaangamia. Na wewe je, hivi sasa utawaiga wema au utawaiga waovu waliopita uangamie? Kazi kwako Muislamu. Thumma anasema katika tafsiri yetu, thumma sayarnakum ayuha nnas, kisha tumekufanyeni enyi watu, khalafan litilka alumami, nyinyi mmekuwa sasa ni chipukizi mliowafuata au nyumati almukadhiba ambazo zimekadhibisha, alati ambazo ahlakna tumeziangamiza, linandhura, ili tuangalie, kaifa taamaluna, vipi mtafanya, hal taamaluna khairan fatuthabu alayhi, je mtafanya khairi nipate thawabu kwa khairi hizo, au taamaluna sharran fatuaqabu alayhi, au mtafanya shari muadhibiwe kwa shari hiyo. Kazi kwenu wenyewe sasa, nafasi ni yako, muda ni wako wewe mwenyewe. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida tunazopata katika aya hizi ambazo tumezisoma kwenu nyinyi, Moja, lutfullahi azza wa jalla biibadihi fi adami ijabati duaihim ala anfusihim wa auladihim bisharri, upole wa Allah tabaraka wa taala kwa waja wake kwa kutoitikia maombi yao yaliyokuwa dhidi ya nafsi zao, wanajiapiza wenyewe na watoto wao ya shari, Allah hawaitikii. Hii ni katika alama ya upole wa Allah kwetu sisi. Haitikie, angeitikia tungeteketea sote, lakini haitikii maombi hayo ya shari, anaacha, na sometime anakuachia. Kwa hivyo tuepuke kujiapiza, tuepuke kuapiza watoto wetu. Hata kama imekuudhi kiasi gani, usimwambie mtoto maneno mabaya. We Mungu akulani wewe, usisikie tena wewe. Maneno hayo usiyaseme, atakuwa hivyo kweli. Tuepuke maneno mabaya kama hayo kwa nafsi zetu na kwa watoto wetu. Faida ya pili, bayanu hali linsani biduai fi dharra wal irad inda raha wa tahdhiri min al-ittisafi bidhalika. Tumebainishiwa kujua hali ya mwanadamu kwa maombi anapokutwa na dhara na kupuuza maombi anapokuwa na raha. Tumeona hali hiyo mwanadamu sometimes anakuwa anamwomba Mungu sana kwenye madhara, akiwa na raha Allah muombi. Tumebainishiwa hivyo. Wa tahdhiru min al-ittisafi bidhalika, tunatahadharishwa tusikubali kuwa na sifa hiyo. Tunamjua Mungu kwenye shida, kwenye raha Mungu hatumjui. Tusiwe hivyo, tumjue Mungu katika hali zote, kwenye raha na shida. Kote tumtambue Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya tatu, hilakul umami sabiqa, kuangamia kwa nyumati zilizotangulia. Kana sababu, ilikuwa sababu yake irtikabahum almaasi wa dhulmi, ni kwa sababu ya kufanya kwa maasi na dhulma ndio kulipelekea wao kuweza kuangamizwa, Waislamu, namalizia darasa yangu ya leo kwa maneno matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama akisema, ajaban li amri lmu'min, ni ajabu sana kwa jambo la muumini. Idha qada Allahu lahu qadaan kana lahu khaira, Allah anapohukumu kwake hukumu yote kwake inakuwa ni khair. In asabatuhu sara shakara fakana khairan lahu, akikutwa na mambo yenye kumfurahisha anamshukuru Mwenyezi Mungu, kwake inakuwa ni khairi. Wa in asabatuhu dharra, na kimsibu yale madhara, sabara, kwake yeye anasubiri, fakana khairan lahu walaysa dhaka illa lilmu'min. Haya mambo hayapati, hilo jambo haliwi ila kwa muumini. Ramadhani ni mwezi wa malezi kwetu sisi. Ilivyokuwa unaweza kustahimili kwa kipindi cha siku 30 na dhiki kubwa, wakati mwingine jua kali, unafanya kazi ngumu ndugu yangu, wallahi unastahimili, huli hunywi, na una imani kubwa kwa Mola wako kwa ukifanyacho. Ushindwe vipi shehe kusubiri dhara ya maradhi, dhara ya mtihani mdogo, ukamkufuru Mola wako? Kwa nini ushindwe? Ukaenda bora ukapiga goti kwa mchawi, goti kwa mtaalamu, ukakufuru wewe kwa dhara ile. Umeshindwaje? Subira hii umepeleka wapi? Tupate subira hii, tulee yote atakayotuvamia, Mungu akatuletea sisi, tuamini kwamba Mungu hatuonei. Mawili kwako, ima umeteleza, Mungu anakukumbusha usiendelee kufanya maasi, au unapandishwa cheo na daraja. Jamani, askari hapandishwi cheo, lazima aende tena kwenye mafundisho mengine, mazoezi mazito. Jamani, mtu anateswa, anazungushwa, anakimbizwa mbio, anaamshwa muda ambayo lala, anaamshwa muda ambao bado hajakuwa tayari kuamka, amka, anatiwa maji. Halafu kuna kunafichwa kitu pahala, kitu kinafichwa, yeye hajui kimefichwa wapi, anaambiwa atafute mpaka akione, asipokiona asirejee, kuna cheo hana. Jamaa anatafuta, anahangaika, jua kali na silaha nazo, anafanya nini? Ajengwa na subira, awe mstahimilivu, kazi nzito. Sasa ndugu yangu, ikiwa Mungu Ikiwa mwanadamu anafanya hivyo kwa mwanadamu mwenzake, je, Mungu kweli kiumbe anayekupenda na kutaka daraja yako ipande ndio akuache tu hivi hivi? Hapana, lazima akusuke, lazima akutengeneze, upate mtihani. Sasa hii ibada ya tukufu ya siamu si maonevu kwetu, ni mapenzi makubwa sana kwa Allah kwetu sisi, ni raha. Jisikie raha Muislamu kuishi kwenye ibada hii, inakujenga kuwa na confidence ya hali ya juu, kuwa mstahimilivu hali ya juu. Mambo yanapokuja mazito kwako, shekhe, moyo unakuwa mpana, unaweza kustahimili kwa sababu umepata hidaya. Inna nura idha dakhala alqalba infasaha wansharaha, nuru kwa maana hidaya ikiingia kwenye moyo, kifua chako infasaha, kinapanuka, wansharaha, na kinakuwa na upana wa uelewa mkubwa na ustahimilivu, kwa sababu kipana. Huyataki hayo mja kuyapata kwake, jipinde kwa ajili ya Mola wako na Allah muombe sana. Inshallah taala tufike hapa leo, tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa hayo yote mazuri ambayo katupa katika darasa hii na yaliyopita, tuyafanyie kazi katika maisha yetu, na kama kuna tatizo la kibinadamu tuliache mbali, Mungu atuepushie hilo, lakini mazuri yote tuyachukue na tuyafanyie kazi. Hii ndo tabia, ndo tabia na mwenendo wa muumini, yeye anafuata kilichokuwa sahihi. Allah turuzuku kwa miongoni mwa wale ambao yastami'una alqawla fayatabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.